Majina naitwa Richard Magembe, ni katibu wa bodaboda ya Arusha mjini. Nafurahi kukutana na nyinyi siku ya leo, lakini kikubwa tu ni kwamba tunafanya hamasa, tuko ofisini hapa kwa ajili ya jambo la waendesha bodaboda kesho tarehe 27 katika ukumbi wa AICC. Waendesha bodaboda tulioalika ni wilaya nzima ya Arusha mjini, wanatakiwa kuhudhuria pale. Tuna makadirio ya wanachama wasiopungua 2000 mpaka sasa ambao wanaweza kuhudhuria kwenye kikao, na ni kikao cha mwisho wa mwaka kwa maana mkutano. Lakini pia ni mkutano ambao wanachama wanaenda kupata fursa mbalimbali kutoka kwa wahisani ambao mpaka sasa tumeshazungumza nao mambo mengi kwa faida ya wanachama wetu. Kikubwa tu nitoe wito kwa wanachama wote kuheshimu mwaliko wa kikao hicho cha kesho ama mkutano wa kesho, wahakikishe wanahudhuria kwa pamoja, tukafurahie hizo huduma ambazo zinaenda kutolewa na wahisani. Lakini mbali na hilo pia ni waombe wanachama kwamba kila mmoja atakayehudhuria kwenye kikao aamini wazi kwamba ataondoka tofauti na jinsi alivyokuja, kwa sababu kwanza utakapofika getini kwa kila mmoja atapata uniform tofauti kabisa yenye kiwango na hadhi nzuri. Atapata uniform inayopendeza na tutakuwa pamoja pale, tutapendeza kwa pamoja. Kwa tarudi si kama tulivyoingia. Lakini mbali tunakuwa na uniform, wanachama wanaenda kupata elimu na mwanga sasa kuhusiana na masuala ya SACCOS, kwa maana ushirika ambao tunaenda kuanzisha. Tayari tumeshapata wahisani ambao wanaenda kutushika mkono kuhusu amana ya kianzio. Lakini mbali na amana ya kianzio tu, wahisani wameamua kutuunganisha na wadau mbalimbali ambao watakuwa ni njia ama nyenzo ya sisi kupiga hatua katika umoja wetu. Miongoni mwa wahisani ambao tunaenda kuwa nao, hatuwezi kuwaweka wazi hapa, watakutana nao kama surprise kwenye ukumbi wa AICC Conference. Kwa uelewa wanachama wetu wamekuwa na uelewa sana tofauti na kipindi cha nyuma jinsi ilivyokuwa, maana kazi yao mwanzo ilikuwa inaonekana ni kazi ya hovyo sana, lakini kwa sasa baada ya Mheshimiwa Rais kuwaheshimisha na kuwarasimisha rasmi kuwa kazi halali inayowaingizia kipato, wao wenyewe wameshajitambua na wanajua wanachokifanya ni nini. Na tathmini tu ya kile ambayo tumekifanya mpaka sasa kuhusiana na issue ya kesho, wanachama watakuwa wengi sana, kwa sababu kwanza wanahitaji kwenda kukutana pale. Huu ni mwisho wa mwaka, wakafunge mwaka kibabe, ndio target yao. Na nitoe tu picha fupi kwamba kwa wilaya ya Arusha mjini tuna kata 25. Katika kata 25 tuna vituo visivyopungua 400 na sasa katika vituo 400 na tumepiga maximum kwa kila kituo angalau wakija wanachama wasiopungua 10 ama 20, tuna wanachama wengi mno, lakini target yetu wasipungua wanachama 2000. Kwa hiyo tuna uhakika, hatuna mashaka, hamasa yetu iko vizuri, hatupigi makelele, hatumii gharama kubwa. Sisi tunajua namna kucontact na watu wetu kwa mfumo ambao tuko nao kiofisi. Vigezo ambao tunavizingatia si bodaboda tu wote ili mradi bodaboda, hapana. Tuna mfumo wa kidigitali ambao unaturahisishia kupata taarifa za wanachama wote waliosajiliwa, yani kwa maana namba yake ya pikipiki, namba ya simu, majina yake na sehemu anaopaki. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni kuwasiliana na hao wanachama walioko kwenye mfumo, na wanachama walioko kwenye mfumo ni zaidi ya wanachama 7,000. Kwa hiyo tunachofanya sisi ni kuwasiliana na hao, si wale ambao wako tu mtaani. Hao walioko mtaani ambao wengine hawako kwenye mfumo wetu ndio hao wanaotusumbua pia kuwa na pikipiki ambazo zina trampa, pikipiki imechinjwa. Hao ndio wanaotusumbua kwa sababu hawana elimu ya utaratibu wetu wa kiafisa usafirishaji. Lakini hao ambao wako kwenye mfumo ni watu smart sana. Unakuta kwenye vituo wamepaki na wanafanya kazi vizuri, kazi zao halali ambazo ziko kwa utaratibu wa sheria. Miongoni mwa fursa ambazo wanachama wanaenda kunufaika, kwanza ni kuunganishwa na wadau. Hilo ni jambo muhimu sana. Lakini jambo la pili ni watu kwenda kuona kwamba kiasi cha milioni 10 kinawekwa kwenye akaunti yao ya ushirika. Kesho kesho wataiona. Kwa hiyo ni moja ya fursa ambayo ni kubwa sana. Kiasi cha milioni 10 kitaungana na hisa za wanachama ambao wataanza rasmi sasa kuanzia kesho na kuendelea kuweka hisa zao, ambao kila mwisho wa mwaka kutakuwa na gawio, kila mwanachama atapata gawio. Kwa hiyo ni faida moja kubwa sana ambao wataenda kuipata. Lakini hii milioni 10 pia ambayo itaenda kuwekwa kwenye akaunti yao kama sehemu ya kianzio itawasaidia kutengeneza miradi mbalimbali ambayo itaenda kuinua mfuko wao. Hapana, niseme tu kwamba wanachama kwanza ni watoe hofu. Ishu ya fursa haihusiani na masuala ya kisiasa. Ikumbukwe tu umoja wetu huu si chama cha kisiasa, ni chama cha waendesha bodaboda jiji la Arusha. Kwa maana hiyo sisi tunachapa kazi. Masuala ya kisiasa sio ya kwetu. Na wale ambao wataenda kunufaika na hizi fursa ni wanachama wote. Na ifahamike wazi kuwa kwenye umoja wa bodaboda jiji la Arusha, wanachama waliopo wako mchanganyiko. Kuna wanachama wana itikadi mbalimbali. Kuna wengine ni Chama cha Mapinduzi, wengine ni ACT, wengine ni Chadema.
Wengine ni kafu. Kwa sisi kama umoja wa bodaboda jiji tunaongoza wanachama wenye itikadi tofauti tofauti. Kwa hiyo masuala ya fursa hayatachagua wewe ni nani na unatoka wapi, ni kila mmoja atanufaika. Huo ndo mpango wetu. Hatuhitaji kumwacha mwanachama nyuma ya fursa. Tutembee pamoja, kila mmoja anufaike na mchakato iliyopo.
Mimi naitwa Daudi Selemani, napaki maeneo ya Zebra Group karibu na Kilimanjaro basi. Mimi ni mwendesha bodaboda. Fursa ya kesho tunaisubiri kwa hamu. Kwanza ni ndoto kwetu kwa bodaboda. Si tulikuwa tutegemei kabisa kama tunaweza tukakaribishwa kwenye ukumbi ule mkubwa, ukumbi ambao ni marais wanafikia pale. Juzi kulikuwa tuna marais 8 walikuwa pale, na si leo bodaboda tumealikwa pale. Kwanza tunashukuru sana, tunatambua tumekubali kwamba serikali imetutambua sisi waendesha bodaboda kama na sisi na tuna mchango kwenye hii nchi.
Bila shaka una uelewa wote na fursa ambazo zinaenda kutolewa.
Fursa sina uelewa sana, isipokuwa ukikutana viongozi unaweza ukajieleza wewe. Kiongozi akikupa chance ya kuongea chochote, unaona, na wewe unaweza ukafanyaje, ukaongea kitu ambacho huwa kinakuumiza kwenye bodaboda na ambao unatamani upate. Kwanza itatusaidia sana. Kumbuka bodaboda wengi sasa hivi tunachukua pikipiki labda za mkataba na nini au za hesabu, lakini ikitokea kesho mheshimiwa akatuelewa, tukipata kwa mfano labda mkopo, unaweza kutubusi sana. Kwa mfano kama bodaboda wengi ni watu wakuja, tunatafuta maisha, unaweza kununua kiwanja, ukasomesha hata watoto wako pia. Challenge ya kwanza, bodaboda kuna namna fulani tunadharauliwa. Kwa mfano, unaweza ukawa unaendesha bodaboda huko barabarani, unataka uko kwenye junction, unaona, unaomba kuingia barabarani, sawa? Mtu wa gari hawezi kuelewa. Hasa saa zingine sisi tuna force kuingia barabarani. Ukiingia unatukanwa, unaonekana bodaboda wote vichaa, lakini sisi sio vichaa. Tunafanya hivi kwa kulazimisha kuingia barabarani kwa sababu magari, wenye magari niseme hawatujali, hawatudhamini kama si naye ni watu kama wao. Cha pili, bodaboda challenge ni kwamba watu wengine wanaingilia yale makundi ya wizi, yanaingia mfumo wa bodaboda, lakini sio bodaboda. Utakuta mtu yuko anasema anaendesha bodaboda lakini ni mwizi, tatumzuka, wanaitwa tatumzuka. Sasa wakiwa wanafanya hivyo wanatusababisha na sisi wengine tuonekane kama sisi ni wawizi, waizi, lakini kiukweli bodaboda ni tunasema usafiri salama ambao sisi ni watu wenye familia na ambao tunajua tunaendesha maisha yetu vipi.
Sasa wito wako kama bodaboda kwa viongozi wako, ni kipi ambacho kifanyike sasa kupunguza hii haya, hususan hili la bodaboda wengine kuonekana wanafanya uhalifu kwa mwamvuli wa bodaboda?
Kwanza nawashukuru viongozi wangu wa bodaboda wa sasa hivi. Wametengeneza system fulani ya kutengeneza kwamba kila mwanachama anaposajiliwa kwenye kijiwe anakuja na passport yake, anakuja na barua ya mwenyekiti. Unaona eh? Anatambulika kwamba anatoka kituo fulani, anatoka sehemu fulani. Akishasajiliwa huwa tuna masharti, wanapewa masharti kwamba haitakiwi wizi, haitakiwi matusi, haitakiwi pombe kwenye kijiwe, sio? Kwa hiyo hiyo nawashukuru, na sasa hivi viongozi waendelee hilo hilo kwamba mtu yeyote hata kama ikitokea labda wa kijiwe fulani, labda wa Mianzini, anakuja kupaki stendi kubwa, takuwa atambulike kwamba wewe umetoka Mianzini umekuja kupaki hapa. Kwa sababu inatokea labda saa zingine mtu anatoka labda anatoka Mianzini anakuja kupaki pale Golden Rose, si ndio? Anambeba abiria, anaenda huko anakoenda, anapewa 10,000. Nauli ni 2,000. Anaomba ngoja nichukue chenchi, anakimbia na hiyo hela ya abiria. Abiria akirudi analalamika, anasema nilipagiwa abiria kwenye hichi kijiwe. Sawa. Kwa sasa tunafanya kudhibiti wale, mtu yeyote akija tunawaita mvamizi, anapigwa cheni kwa sababu sio wa kijiwe kile pale.
Asante, mimi naitwa Hakimu Msemo, ni katibu wa maafisa usafirishaji mkoa wa Arusha. Nikisema maafisa usafirishaji ujue kwamba kuna maafisa wa jeshi la polisi, maafisa wa TRA, lakini sisi ni maafisa usafirishaji. Tunashukuru kwa jambo letu la kesho tarehe 27 pale ICC. Kwanza ni siku ya pekee sana ambao ndio siku ya kwanza kukaa ukumbi ambao ni mzuri na wanakaa mawaziri, sisi na sisi tunaenda kukaa. Ndio maana halisi ya maafisa usafirishaji. Niwakaribishe sana waendesha pikipiki wilaya ya Arusha wahudhurie kwa wingi, lakini na sisi tumejipanga kama mkoa. Tukio hili ni kubwa, tumealika viongozi wa mikoa mitano: Dar es Salaam, Tanga, Manyara, Kilimanjaro na Mwanza.
Lakini pia tumealika viongozi wa wilaya zote ndani ya mkoa wa Arusha, nikianzia Ngorongoro, Longido, Karatu na Arumeru na Monduli pia. Kwa hiyo ni tukio ambalo kubwa la kihistoria, lakini tukio ambalo tutakuwa na viongozi wetu wa serikali, mheshimiwa mbunge na viongozi wengine. Mgeni rasmi atakuwa Comrade Kawaida, mwenyekiti wa vijana taifa. Tumefurahishwa sana na ujio wake kwa sababu sisi kazi yetu kama viongozi ni kutengeneza mahusiano baina ya serikali na bodaboda. Kwa hiyo niwasihi sana na niwahamasishe sana waendesha bodaboda wote. Tukio la kipekee.
Unasema tukio tu, tukio gani na kuna nini?
Hili tukio ni la kwanza, ni la mkutano mkuu wa waendesha bodaboda wa mwaka ambao litafanyika tarehe 27. Lakini tukio hili limesheheni vitu vingi kwa sababu tumewaalika watu wa ushirika kwa ajili ya kutoa ushirika, kwa sababu tunataka kuanzisha ushirika wa pamoja. Huu ushirika utawasaidia bodaboda kuwa na duka la waendesha pikipiki. Maana yake duka la pikipiki, duka la spare za pikipiki. Maana yake wewe ukiwa kwenye ushirika, ukiwa unachangia tu fedha kidogo, unaweza kwenda pale ukapata pikipiki ya mkopo. Maana yake utakopeshwa, na tunafika mbali zaidi. Ili tukukopeshe lazima tuhakikishe una leseni ya udereva. Na kama una leseni ya udereva, kama huna tutakukopesha fedha ukate leseni. Lakini tunahakikisha unakuwa na bima ya afya, ili unapoendesha ukipata changamoto ya kugongwa, kugonga na mambo mengine uweze kujitibu kwa urahisi. Lakini kingine, duka hili litahakikisha kwamba litawakopesha watu vyombo kwa bei nafuu. Pikipiki inauzwa milioni 3 labda, utakopeshwa na wewe utawekewa riba labda kidogo ya milioni 3 labda na 300,000. Tunataka tuwatoe bodaboda kwenye ile mikataba migumu na mizito, na ndio lengo la ushirika hili, na tutahakikisha bodaboda wote wanakuwa kwenye ushirika. Kwa hiyo kikao cha kesho ni kikao cha pili kwa ajili ya kuhamasisha watu wajiunge na ushirika.